Yamesemwa, yamekuwa tetesi na hatimaye yametimia. Imekuwa ni mshtuko mkubwa, lakini pia imekuwa ni shangwe na furaha kubwa kwa wengine namna ambavyo imetokea. Nazungumzia usajili mwingine tena kwa mara nyingine, Young Africans bila kinyongo chochote wakiamua kumrejesha kundini mchezaji Bernard Morrison. Tutazame safari ya Morrison kutoka Yanga kwenda Simba na sasa amerejea tena ndani ya Young Africans. Bernard Morrison ni mchezaji raia wa Ghana aliyezaliwa tarehe 20 Mei 1993. Amekuwa mchezaji bora zaidi uwanjani akicheza katika vilabu mbalimbali hapa barani Afrika. Mwanzoni mwa mwaka 2020 Bernard Morrison alisajiliwa Yanga na alizua umaarufu mkubwa akiwa Yanga, hususani baada ya kuifunga Simba goli zuri kwenye mechi ya watani wa jadi.
Bernard Morrison! BM 33 Bernard Morrison anabadili scoreboard, free kick ya viwango vya kimataifa, anakwenda kutambana kwa bedi, nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM anapunga mkono akamwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Manula amebaki anashangaa, hana cha kufanya. Tazama, ameangalia mpira unakwenda, akasema bye, mpira ule ndani ya kinyao. 1-0.
Kasi ya mpira ilikuwa ni mita mingi sana kutokea nje ya 18. Bernard Morrison BM 33.
Maisha yake ndani ya Yanga yalikuwa mafupi na matamu mno kwa wananchi, lakini cha kushangaza, mnamo mwezi Agosti 2020 mchezaji huyo aliwasononesha sana mashabiki wa Yanga waliokuwa wakimpenda kwa kiasi kikubwa na kwenda kusaini kwa watani zao wa jadi Simba Sports Club. Hakika tukio hilo liliibua mshtuko mkubwa zaidi, kwani siku kadhaa nyuma mwamba Morrison aliyezua jina maarufu la BM3 ambayo alipachikwa na watangazaji alikuwa amesha saini ndani ya Yanga mkataba mpya baada ya ule wa awali wa miezi 6 kutamatika. Viongozi wa Yanga hawakutaka kabisa kukubali, kiasi ambacho Yanga wakaamua kufungua shauri lao kwenye shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF kwa kudai kuwa mchezaji huyo ana mkataba na klabu yao. Ilikuwa ni kesi ngumu kwa kamati iliyokaa kujadili mustakabali wa kesi hiyo ambayo ilichukua takriban siku 2 na baadaye kuja kuamuliwa kwamba mkataba waliosaini Yanga na mchezaji huyo ulikuwa na makosa, hivyo mchezaji huyo hana mkataba na Yanga na yuko huru kuichezea Simba Sports Club.
Mchakato mkataba uliowakili malalamiko, kesi iletwa kwetu na Morrison, Bernard Morrison akisema kwamba yeye hakusaini mkataba wa extension na Yanga, yani mkataba wa kuongeza muda na Yanga. Kwa tumeangalia vitu vingi na kwa kifupi tumegundua kwamba mkataba una walakini kidogo, kwa tumempa faida Morrison kwamba anabaki kuwa, tumempa faida Morrison kwa maana kwamba tumeona kwamba Yanga wana mkataba ambao kidogo una utata kidogo, na hiyo ndio taarifa. Sio kama mnanielewa na tumempa faida Morrison,
Weka sawa, weka sawa.
yani kashinda Morrison kesi yake.
Kwa maana kwamba ni mchezaji huru.
Yeye ni mchezaji huru kutokana na mkataba ambao tumeona kwamba una walakini kidogo, kama mkataba wake ulikuwa unaisha tarehe 14 mwezi wa 7. Mkataba uliokuwepo upo, lakini sasa una mapungufu ambayo sisi tumeona.
Ni vyema mngeweka wazi ili kuondoa sintofahamu ya maswali mengi. Nadhani umeona mwenyekiti, umati ulioko nje na hata nchini kote.
Ya, mapungufu makubwa ambayo tumeona sisi ni tarehe ya mkataba. Tarehe ya mkataba inaonyesha kwamba mkataba ulisainiwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020. Wakati mkataba original pale unasoma mkataba unasoma tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2020, 2020.
Lakini vile vile kuna mapungufu kwenye signature page. Signature page wanasema ukurasa wa kutia sahihi umekatwa, lakini hamna endorsement ya sahihi za watu wawili. Na mkataba kusudi kama kwa mahali mmekata, lazima watu wawili walioingia parties, walioingia kwenye mkataba wasaini wote. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumeviona vina mapungufu, na sheria inasema kama wangeweza kukutana wenyewe wakarekebisha mkataba, ongeza kwa mkataba. Kwa hiyo ni mapungufu makubwa ambayo sisi tumeona.
Mashabiki walipokea kwa hali mbaya sana maamuzi hayo.
Sina zaidi sana sana, nimeumia sana, natamani hata kulia sababu anaongea vitu ambavyo sana tu, sababu sisi tuweka bwana, ila yani ninachokilaumu ni viongozi kwamba wanachokifanya viongozi wa Yanga kwamba wanapenda kutudanganya danganya.
Mlikuwa mnamhitaji bado Bernard Morrison? Viongozi wa
Tunaambiwa mchezaji kasajiliwa, kumbe bado. Unaona, sababu ingekuwa shasajiliwa singeondoka. Maana yake kwamba janja janja ile ndio imeleta shida.
Bado viongozi wa Yanga wakasema hapana, hatuwezi kukubali kirahisi hivyo. Ndipo baadaye kuamua kuipeleka kesi hiyo kwenye mahakama ya usuluhishi wa kimichezo duniani CAS, wakisema kuwa maamuzi yaliyoamuliwa na TFF hawajaridhishwa nayo hata kidogo.
Leo tumewaita kwa sababu ya jambo moja tu, hatuna ajenda nyingine. Ni swala hili linalohusiana kati ya Yanga na Morrison. Mengi yamesemwa, mengi yamezungumzwa na hatimaye kesi ikafika kule TFF. Hukumu imetolewa juzi. Tulikuwa tuwezi kusema chochote mpaka baada ya tupate hukumu kwanza imesemaje. Kwa leo tuko tayari kuzungumza sakata zima la Morrison tukiwa baada ya tumeshapata hukumu ile ilisema nini, na kwa misingi hiyo tulidhani ni vyema Yanga nao wajue ni nini kilichotokea, hukumu inasemaje, na sisi tunajibu kitu gani na hatua ambazo tutazichukua.
Na ni hoja yetu ni kwamba ushahidi huu wa kwetu una kushawishi zaidi, kwa sababu huwezi ukaigiza kutia sahihi ukajipatia donge nono la dola 25,000 na ukajipatia tena baadaye dola 5,000. Na haya ni moja katika masharti ya mkataba ule ambao unasema wewe ulikuwa unauigiza. Kwa hiyo wewe uliigiza, lakini wenzako wakauchukulia seriously na kuweza kutoa hizo fedha.
Ikiwa katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo CAS, kesi hiyo ilichukua takribani kipindi cha mwaka mmoja na nusu, huku kila mara mashabiki wa Yanga wakiombwa kuwa watulivu, kwani haki itapatikana.
Mwakalebela, hapo mwanzo ulituambia kwamba Bernard Morrison bado ni mchezaji halali wa Yanga. Hii tunaionaje na tunaitafsiri vipi kama waandishi? Maana bado wadau na mashabiki zenu wanataka kufahamu kutokana na sasa Bernard Morrison bado anaendelea kuchezea Simba.
Ya, kama tulivyozungumza, nasema kama hili jambo linakuwa linajirudia mara kwa mara, lakini tunatoa ufafanuzi watu hawaelewi. Kwa tulishasema mara ya kwanza kwamba swala hili lilipelekwa CAF, I mean CAS wakasema tulipe kiasi fulani cha fedha ili iweze kuliangalia shauri letu kama linafaa, na kweli tukalipa. Na baada ya hapo Morrison akaambiwa naye atoe maelezo kupitia kwa mwanasheria wake, akatoa maelezo. Baada ya hapo CAS akasoma maelezo yake, wakasema bwana kuna kesi ya kujibu na anatakiwa watu walipe fedha. Kwa na deadline kwa tarehe 12. Kwa kweli tukalipa fedha deadline tarehe 12 na tukapewa mtu ambaye anatakiwa kuja kujibu maswala na kuja kusimamia hiyo kesi, mjaji. Kwa jaji anashughulikia hilo jambo. Kwa sisi tunasubiri tu maamuzi ya jaji kwamba atasema nini.
Ni kitu gani ambacho sasa kipo nyuma pazia pengine hatukijui waandishi?
Hakuna kitu cha nyinyi, tatizo waandishi wanataka mlazimishe kitu ambacho hakipo. Mimi ninachoelezea ndio ukweli kwamba tumeshalipa na tunasubiri. Kesi haiko moja tu kasi. Kesi ziko zaidi ya 10,000. Hawezi kusema tu kwamba wakimbilia Tanzania kwa nini? Kesi za wakati za mpaka miezi 6. Kesi kama unavyofahamu kesi ya nani ilikaa msimu mzima karibia ya Kichuya. Karibia msimu, lakini watu walikuwa waifuatilii, lakini imekuja hili swala la Morrison ndio kila mtu anataka kulifuatilia hilo hilo. Kesi zinakuwa ni nyingi, zilichukua zaidi ya miezi 7 kesi ya Kichuya. Kwa hiyo hivi hapa tunakwenda nayo itafikia mwisho kwa sababu FIFA huwa hawaogopi.
Na hapa tujikumbushe wakati Morrison akitambulishwa mbele ya mashabiki wa Simba katika tamasha la Simba Day uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam.
Na wakera kidogo, acheni ni wakere, acheni ni wakere, na wakera na waudhi. Kuwaudhi watu ndio jadi yangu, napenda kukera. Bernard, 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 Bernard.
Simba oye! Simba oye! I love Simba. I love Simba.
If you don't understand English, let someone explain to you that Simba is the university of Tanzania football. No club, no club.
Kesi hiyo ilichukua takriban kipindi cha mwaka mmoja na nusu huko kasi, na hatimaye mnamo mwezi Novemba 2021 ndipo maamuzi yakatoka kuwa Morrison ameshinda. Kabla ya kumalizika kwa msimu huu wa 2021-2022, mambo yakawa si mambo huko Simba, ndipo ikatoka taarifa ya klabu ikieleza kumpa mapumziko hadi mwisho wa msimu mchezaji huyo, na huku mkataba wake ukiwa unaelekea ukingoni. Na sasa amerejea tena kwa wananchi ambao msimu huu wamekuwa bora na tayari wameshaanza kukiweka sawa kikosi chao kwa ajili ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wakiwa na mtihani wa kutetea mataji matatu waliyobeba msimu huu, ikiwa ni mataji ya Ngao ya Jamii, kombe la ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa 2021-2022 na kombe la Azam Sports Federation Cup FA. Je, Morrison ataongeza nini ndani ya Yanga hii ambayo imejawa na majina lukuki akiwemo Fiston Mayele na wachezaji wengine? Mimi ni Top Scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, na hii ni Uhondo TV. Endelea kwa karibu na Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Bernard Morrison, BM 33 Bernard Morrison anabadili scoreboard, free kick ya viwango vya kimataifa, anakwenda kutambana kwa bedi, nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM anapunga mkono akamwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Manula amebaki anashangaa, hana cha kufanya. Tazama, ameangalia mpira unakwenda, akasema bye. Mpira ule ndani ya kinyao, 1-0.
Kasi ya mpira ilikuwa ni mita mingi sana kutokea nje ya 18. Bernard Morrison BM 33.